Naam, nikiwa na wanasimba wenyewe, na moja ya wanasimba wenyewe wenye mkutano wao ni mama wa Simba. Huwezi kuuzungumzia Simba ukakosa kumzungumzia mama wa Simba. Mama wa Simba, habari ya muda huu?
Nzuri mbaya?
Zote zote, manake nzuri ipo na mbaya ipo.
Mbaya nzuri kwa sababu nimefika hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu amenifikisha hapa, nipo salama mpaka dakika hii.
Nataka na ubaya
Lakini ubaya hatujatendewa haki humo ndani.
hamjatendewa haki kwenye mkutano wenu na uongozi na mwenyekiti.
Hatujatendewa kwenye mkutano wetu. Mwenyekiti ndo kaitisha mkutano.
Mkutano wa kikatiba, lakini huu sio wa mtu binafsi, ni wa kikatiba, kufungia mwaka.
Mwenyekiti si ndo kaitisha? Afu kaitisha yeye. Ndo kaitisha yeye.
Ndio
Kuna katibu kaitisha hapa?
mwenyekiti Mangungu.
Mwenyekiti ndo kaitisha huo mkutano. Umeshanielewa? Mwenyekiti kaitisha huo mkutano. Lakini na mkutano kauvuruga.
Hamjaridhika wana Simba wote, kila mwana Simba nitakayemuuliza anasema sijaridhika, mkutano umefungwa kiuni, mkutano umeendeshwa kiuni. Kwa wewe unahisi kitu gani labda mwenyekiti alikikosea?
Mwenyekiti nadhani lengo lake alilokuwa amekuja nalo alikutimia.
Lengo alikutimia
Lengo lake alijatimia, ila kwa kila alichokifanya, kwa sababu yeye ameona yeye ni msomi, amekitimiza kile kitu ambacho alichokuwa nacho yeye moyoni. Malengo yake hayajatimia, ila alichokuwa nacho moyoni amekitimiza
moyoni.
moyoni mwake mwenyewe binafsi, sio kwa ajili ya wanachama, sio kwa ajili ya watu wengine. Yani mwenyewe binafsi ametimiza lengo lake. Ni sawasawa na mtu alikuwa na hasira, akikupiga ila hasira yake inapungua. Sasa hasira yake aliyokuwa nayo kwa wanachama, kwa sisi ambao tunaohangaika na timu yetu, ametupiga fimbo.
Leo amewapiga fimbo.
Yani katupiga fimbo nzito. Yani sisi udhaifu wetu ndo kautumia kutufanyia kitendo hiki hapa ambacho amekifanya humu ndani. Na sisi tunampigia magoti alichokifanya, tunamshukuru mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mama Simba
Lakini nakwambia hivi, kilicho cha Mungu kitajitenga na kisicho cha Mungu kitajitenga.
amefikia huko kumshtakia paka
Na nakwambia tunamshtakia kwa sababu sisi ndio tunateseka. Kwani Yesu yupo kwenye kiti bwana? Yesu amekaa, sisi ndio tunaoteseka na Simba yetu. Sisi ikianguka tunaanguka nayo, ikisimama tunasimama nayo. Tunapoteseka kwenye hamasa tunateseka na hamasa yetu. Tunapoteseka kuingia uwanjani, yani shilingi ngapi anaingiza mfukoni kwenye uwanja pale, akalipia nani kulipa hata kwenye uwanja. Sisi ndio tunahangaikia, sisi ndio tunaingia uwanjani kwa kiingilio chetu. Sisi ndio tunaonunua jezi na hatujui kama yeye jezi ananunua kama anapewa bure. Mimi sasa hatujui. Leo nimechafuka, sijawahi hata siku moja.
Mama Simba, sio kawaida yako kuchafuka hivyo. Nishakuzoea ni mtu mwenye furaha.
Haijawahi kutokea.
Lakini kwa muktadha huu unasema nini kifanyike mama Simba?
Kwa siku ya leo ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Nini kifanyike ili Simba yenu irudi kwenye
Usije kaona mtu analia, mtu mzima anayeliaga ni mtoto mdogo, sio mtu mzima. Mtu mzima ukiona amelia ujue kuna jambo. Na leo siku ya leo wamesema chakula, wameweka chakula pale, nimesema sili. Nitaenda kupiga goti.
Sijakuona kwenye foleni.
Siwezi kula chakula. Mimi sijaja kula chakula, nimekuja kwenye mkutano. Nimeacha kwenda kanisani siku ya Jumapili. Na mimi siku ya Jumapili sikosi kwenda kanisani. Lakini nimekuja kwa ajili ya kuja kwenye mkutano ambao tulikuwa tumeitiwa, kwamba kila mmoja azungumze haja yake alionayo moyoni. Lakini tumekatishwa.
Mmekatishwa.
Tumekatishwa.
Mlikuwa mnataka kila mtu atoe
Tumekatishwa tonge la ugali ambao tulikuwa tunatakiwa kula, lakini tumetolewa mdomoni. Hatukutendewa haki.
Sawa, unahisi nini kifanyike sasa kwa upande wa uongozi wa Simba ili Simba yenu irudi kwenye furaha kama mlivyozoea?
Tutafanya nini? Tumeshapata mjanja. Mjanja tumeshampata. Kwanza jambo ni mjanja, yeye ni mjanja lakini atatolewa na Mungu.
Kumbe kwa hiyo Mangungu ni mjanja.
Ujanja wake hakuna kitu ambacho anaweza akafanya mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu atakubaki kuwa juu, yeye atabaki kuwa chini. Na Mungu anasema atawashusha walio juu, atawapandisha walio chini. Kwa hiyo ipo siku watashushwa wao, tutapandishwa sisi tutakuwa juu. Mpaka naongea maneno hayatoki mdomoni kwa sababu ya uchungu nilionao. Sijawahi kuwa na uchungu kiasi hiki. Nilipata uchungu wa siku ambao tuliitwa kuku na nani na Ally Kamwe. Ndio hiyo siku nilichukia. Lakini siku ambayo ni ya kwanza kabisa, ile sio ya kwanza. Hii ni siku ambayo imenichukiza. Nimepata uchungu na maumivu ambayo ni makali sana. Mimi ni mtu mzima, naacha familia yangu.
Nimekuja kwenye mkutano ili tujue kwamba kuna hili kuna hili. Hapa kuwepo na ugomvi.
Isitoshe leo siku kubwa timu inacheza.
Hapa kuwepo na ugomvi leo. Ilikuwa ni kila mmoja asikilizwe, hata kama ingefika hata saa 10. Kwani tulikuwa tunakimbilia wapi? Kama Jumapili tumeisha poteza, hatujaenda kanisani. Sasa hivi tulikuwa tunakimbizwa nini? Tulikuwa tunakimbizwa nini?
Kuna watu wamesema kabisa kwamba tumeambiwa tuende washroom
Kilichokuwa kinatukimbiza, angetuacha humu ndani mpaka tukakaa humu ndani mpaka hata saa 10 hapa nataka saa 2, ingekuwa ndo leo mtoko wetu huu leo.
mpaka kieleweke.
Tusingegombana, sisi tupigani na mtu ya aina yoyote.
Kuna mama katoka Tabora anakuja mpaka hapa, ni mwenyekiti wa mkoa wa Tabora.
Lakini leo tunaachwa kama vile kama watu wasiokuwa na akili. Yaani leo nasema hivi, wana Simba, wanachama, wana Simba, leo tumefanywa kwamba ni watu ambao hawana akili. Sisi hatuna akili kweli. Ndio tulichofanywa.
Mama Simba. Mangungu anaweza
Tumefanywa leo, ndivyo limebadilishwa kwamba sisi hatuna akili. Siku ya leo tunatukanwa ovyo, tumetoka tunaambiwa mmetesekea bure, mmekuja hapa mmehangaika. Mmekodi mimi nimekodi usafiri, nilikuwa tuliambiwa saa 2. Mimi natoka Goba. Nikachelewa, nimekodi usafiri 60,000.
unatoka Goba. Goba mpaka Upanga ili uwahi kwenye mkutano wenu.
Mpaka hii ni wai. Nimepoteza hela yangu. Lakini sina kitu ambacho nimechoambulia. Sijambulia chochote mwanangu.
Kwenye mkutano mmekaa mwanzo mwisho hamna chochote ambacho mlichoambulia.
Nasikia uchungu kabisa. Mwanzo mwisho, mwanzo ambacho nilichomuelewa mimi, yule waziri wa michezo, kama ni naibu wa waziri wa michezo au ni waziri mwenyewe, maana nilikuwa nyuma, naibu waziri ndio nimuelewa vizuri.
Naibu mheshimiwa
Amesema kwamba serikali haihusiani na mpira.
pale naona mlikuwa na shangwe.
Tumeachiwa sisi, tumeachiwa wanachama. Leo wanachama ambao tumezalilishwa, sio wanachama sisi leo tumefanya sio wanachama. Kama serikali inatutambua sisi ni wanachama, leo kwa nini tuzalilishwe na mtu mmoja tuliyemchagua sisi wenyewe kumweka kwenye kiti?
Kwa hiyo kwenye uchaguzi ujao kura yako
Siku zote mbunge ndiyo mwananchi. Mbunge anapochaguliwa ndiye mwananchi. Umenielewa? Sisi tumemchagua mwenyekiti ndiyo mwanachama, ndio mwanachama wa Simba. Umenielewa? Ndio mwanachama mkuu ambaye tumemweka kwenye kiti, ndio tuliyemweka. Ndio mwanachama wetu, ndio kutufikishia ujumbe wetu, ndio kutufikishia kilio chetu. Leo amegeuka kutufanya sisi kuwa kilio. Badala ya atupunguzie majonzi, atupunguzie machungu ya moyoni mwetu, ametufanya kuwa sisi tuone majonzi tena.
Mama Simba, la mwisho la kumalizia, tulimsikia juzi Magoli, tulimsikia juzi kiongozi Magoli akiwa anasema kuwa ndani ya Simba wenyewe kuna kirusi. Na moja ya shabiki moja akasema kirusi chenyewe ndio hichi hapa leo kimejitokeza wazi kabisa. Hili unalizungumzaje?
Lisemwalo lipo kama alipo raja, na kama lijaja limekuja, ndio siku ya leo tumeliona.
Mama ndio, lisemalo lipo.
Umenielewa? Kama alipo lina raja na kama lijaja limekuja, ndio siku ya leo. Sasa nilisema kwa kipindi kile, ndio leo sasa tumeambiwa. Tunakosaje ushindi kwanza? Kama wewe mwenyekiti una uchungu kabisa na klabu yako. Wengine wanafanya mpaka anafunga goli la mkono, wanasababisha mpaka goli la mkono lifungwe.
Wewe unahisi timu inapofanya vibaya Mangungu anaweza akafurahia kweli?
Siwezi kujua. Siwezi kujua kwa siku ya leo walichokifanya. Naweza nikaamini, naweza kafurahi. Mimi ndio mtetezi wao. Ndio nasema viongozi msiwaguse mkono kinywa chenu. Lakini siku ya leo maana nimepata uchungu, nimezungumza. Nasema hivi, labda amefanya hivi kwa sababu anajua mwakani hayupo.
Weka nukta hapo. Weka nukta hapo Mama Simba, nikutakie safari njema ya Goba.
Amina.